Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva. Yeah, that's right. Radio Citizen. Radio Citizen.
Alright, toka Tanzania mazee, msanii ambaye ameweza kutamba sana tu baada ya kujiunga ama kuchukuliwa na Harmonize kwenye Konde Gang. Ameweza kutoa nyimbo nyingi ambazo zinafanya vizuri, na pia miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kufanikiwa kuvifanya pia imekuwa pamoja na ziara ambayo aliifanya hivi karibuni, ambayo ilikuwa ni ziara ya kule nchini Marekani, ambapo yeye pamoja na Harmonize waliandamana. Walipiga shows kadhaa na shows pia zilikuja na maneno mengi ambayo watu waliweza kuyaongea. So leo tutakuwa tunapata majibu ya maswali ambayo watu wameweza kujiuliza kutoka kwa IBRAAH TZ kutoka Konde Gang. So Ibraah, thank you very much kwa kuweza kuja hapa leo. Mafans wako wa Kenya wanakusikiliza kupitia kwenye Mambo Mseto. Naomba uchukue fursa hii kuweza kuwasalimia na pia kuweza kutuambia kuhusiana na experience yako ya kwanza kuelekea nchini Marekani katika ziara ambayo ulienda na Harmonize. Ilikuwaje?
Hello everybody. Bana, mimi naitwa Ibraah toka Konde Music Worldwide, ukipenda naweza niita Chinga. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka kufika hatua hii tunaongea hapa leo tena ni Mwenyezi Mungu ndo ametubariki uzima, na nisiwe mchoyo wa fadhila. Niwashukuru mashabiki zangu, napendaga kuwaita watu wangu wa nguvu, watu wa Kenya. Wamenitoa mbali sana tangia naanza huko mpaka leo, so ni watu ambao wanasupport sana. So mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nawapenda sana wana Kenya. Kikubwa naweza nikasema experience ambayo nimeipata kwenda kufanya tour USA ni kutembea tu. Kwanza ni kujifunza. Unajua kutembea ni kujifunza, na kama kweli unahitaji kujifunza utajifunza hakika. So nimejifunza vitu vingi. Yes, na experience nyingine ambayo nimeipata ni kwenda kufanya show na watu ambao wengine hawaelewi Kiswahili lakini wanapenda mziki. So ni experience nyingine pia ya kukuonyesha kwamba kuna njia nyingine ya kufanya mziki katika njia nyingine tofauti. Yes. Naweza nikasema hivyo, naweza nikasema experience ambayo nimeipata ni hiyo, na vipo vingi vya kufurahisha, vya kuhuzunisha, lakini zote ni experience ambazo tumezipata na tunajifunza. Yes.
Najua yapo ambayo ni ya kuhuzunisha na pia watu waliweza kuyaongea sana, especially kwenye swala la show zenu kuwa kwamba zilikuwa hazina watu. Ningependa ulizungumzie hilo baadaye, lakini kwanza ningependa kufahamu mapokezi yalikuwaje, na je, wewe ulifanikiwa labda kupiga shows kama ngapi nchini Marekani?
Mimi nizidi kusema tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kama mziki wangu umefika mbali zaidi hivyo, lakini ni mziki ambao umeenda zaidi. Watu wengine hawaelewi nini naimba kwa sababu naimba sana Kiswahili, hawaelewi, lakini wanapenda, wanaona melody nzuri, mziki mzuri. So mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Na tukizungumzia show of course mimi nilikuwa na show zangu mbili na Harmonize alikuwa ndo mwenye tour yake nzima, kwa sababu yeye alikuwa na tour yake na mimi nilikuwa na show zangu mbili. Nilikuwa na show LA na nilikuwa na show Arizona. So nilipomaliza, na ndio maana hata nimerudi niko Tanzania sasa hivi. Lakini inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulichokipata, tulichokiona, tulichojifunza ndo kitakachofuata, ndo muendelezo zaidi. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Yes bro.
Kuna wale ambao walisema kwamba shows ambazo mlikuwa mnapiga kule Marekani zilikuwa hazina watu. Watu waliongea hayo. Wapinzani wenu walisema sana kwamba mlikuwa mnapanda kwenye jukwaa labda katika baadhi ya shows zilikuwa kwamba hazina attendance kama ilivyotarajiwa. Sijui una lipi la kusema kwa sababu ulikuwa kwenye tour hizo. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Sasa huo ni mtazamo wa watu wengine, na siku zote katika maisha bro, sisi ni binadamu, tumeumbwa ili tuongee. So ukimzuia mtu kuongea itakuwa yani I make sense kwamba eti mimi nimzuie mtu eti ongea ninachotaka mimi, hapana. So mtu aongee anavyojisikia, mtu afanye anachoona yeye hiki ni sahihi kwa upande wake, kwa sababu kila mtu ana mashabiki zake, kila mtu ana watu wake. So vyovyote ni sawa tu, mimi naona ni sawa tu, lakini sometimes naona tu kama utani, yani mtu akiongea naona kama utani kwa sababu alichokiongea na kilichopo ni tofauti. So mwache afurahishe moyo wake na maisha yaendelee. Yes.
Okay. Kabla hujachukua break labda ya burudani, alafu baadaye uweze kuja kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na issue yako, tofauti yako na Rayvanny. Kuna issue pia ambayo ningependa kufahamu, ambayo hii hapa ni issue ambayo inahusiana na wewe kuwepo kule. Naweza nikasema kwamba unapokuwa katika sehemu kama ile ni muhimu kuweza kupatana na watu. Niliona picha uliweza kupatana na Tiwa Savage pale. Labda ni wasanii gani wengine ambao labda mliweza kupatana nao na labda hata ku exchange ideas, wasanii ambao labda mlipata fursa ya kuweza kupatana nao Marekani?
Mimi naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tulitembea sehemu nyingi tofauti na sikuwa na muda sana wa kufuatilia vitu vingine kwa sababu nilienda kufanya kazi ambayo imenipeleka nikafanye kazi, kisha niendelee na majukumu mengine. Nilibahatika kukutana nao, nilokutana nao, nilikutana na baadhi ya wasanii wa pale pale USA pia, wasanii wa Nigeria nakumbuka. So yes, na sio kila kitu unachofanya lazima kila mtu ajue, vingine vinakuwa ni surprise pia. So tuombe Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa kila kitu kitakaa sawa, na kama kuna chochote kimefanyika USA basi mtakiona.
Tunapiga story na Ibraah. Yes, Ibraah TZ toka Konde Gang right here kwenye Mambo Mseto. Umeweza kumsikia alichokisema awali kuhusu wale ambao walikuwa wakisema kwamba show zao zilibuma Marekani. Anasema kwamba watu wana uhuru wa kusema kile ambacho wanapenda kusema. Na ni ukweli, watu wana uhuru wa kusema kile ambacho wanapenda kusema. Lakini one thing ambayo imesemwa sana na haiwezi kuepeka ni issue ambayo inahusiana na utofauti wake yeye na Rayvanny. Kumbuka kuna ngoma ambayo kipindi fulani Ibraah alitoa inaitwa Hayakuhusu, ambapo alimlenga moja kwa moja Rayvanny. So mimi ningependa kujua kutoka kwako Ibraah, hivi hii tofauti yako na Rayvanny ni personal, ni beef ya ukweli kwamba hata mkionana mnachukiana, ama ni showbiz tu? Ningependa kufahamu ukweli kuhusiana ama uhalisia kuhusiana na hii issue.
Kwanza ifahamike kabisa kwamba mi sina chuki na mtu yoyote, na hata kama zilivyotokea hizo issues ambazo zilitokeaga before leo, ilitokeaga tu na tukakumbushana tu kama vijana, kwa sababu wanapoishi vijana kuna vitu vingi vinatokea, na sisi ni binadamu, kuna aliyekamilika. So tulikumbushana tu, na sina chuki na mtu yoyote, hata huyo mtu nayemzungumzia hamna, sina chuki naye, hata ni msanii wa Kitanzania pia, naye anapambana na career yake, so sina chuki na mtu yoyote. Yes.
Okay, kama hauna chuki na mtu basi ni kheri zaidi. Lakini linapokuja kwenye swala la ushirikiano, ni vizuri kwa wasanii kuweza kushirikiana. Na we Ibraah ni msanii ambaye unatamba sana nchini Tanzania. Hapa Kenya ni mahali ambapo unafaa kujenga upeo, kwa sababu kunao wengi tu ambao wanakufuatilia. Je, umefanya collaboration ama unapanga kufanya collaboration na msanii yote wa hapa nchini Kenya?
Kazi na wasanii wa Kenya, nimepata bahati ya kufanya na kazi na msanii wa Kenya, lakini siwezi kusema ni nani. Na ratiba za kuja kuperform Kenya ni lazima zitakuwepo, kwa sababu Kenya ni kama nyumbani. Kenya ni watu ambao wanasupport sana, ni watu ambao wanapenda mziki wangu, so ni vizuri kumeet na mashabiki pia. So anytime kitu kikishakuwa tayari tutawapostia, mtaona, kwa sababu Instagram zetu zipo, ndo sehemu zetu ambazo tunatangaza biashara zetu. So anytime, kwa sababu Kenya ni kama nyumbani. Yes.
Okay. Mbali na hapo, labda nini ambacho kitakuwa kinafuata baada ya sasa, baada ya hii project yako ama sasa hii tunafaa kutegemea nini zaidi kutoka kwako?
Plan ilikuwa ni album, lakini kuna misunderstanding kidogo zimeingiliana ingiliana, so tumuombe Mwenyezi Mungu na shows ndo zinafuata, kwa sababu niko na show kama 4 hivi 5. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima tunao, basi tunaendeleza, tunapambana na career yetu. Yes.